Police in Kabete are searching for the owner of a bar after a customer was allegedly assaulted inside the establishment before his body was later found dead at the premises. The incident has sparked anger and concern among residents who have demonstrated demanding the closure of the bar, which they accuse of being a source of crime and excessive alcohol consumption. Residents are also raising concerns over what they describe as the growing number of bars and illicit alcohol outlets in the area, saying easy access to alcohol has contributed to excessive drinking among young people. They are now calling for meaningful public participation in the licensing and establishment of bars.
Hizo vilabu zote zifungwe, wawe wakiuziwa pesa pombe ya bei kali. Mwenye hana pesa anatulia, ana save pesa zake. Juu kukiuzwa ile pombe isiyo haramu hawataweza kujinunulia. Sasa hii pombe ya pesa kidogo wanawekewa, wanaenda wanalewa, wanalewa vibaya, tena inanuka vibaya sana, unashindwa hiyo ni nini amekunywa. Tumenyamaza, tumenyamaza, tunaona watoto wetu ni kuisha wanaisha. Mmoja hata hajazikwa, mwingine amekufa.
Tunaomba katika ile bodi yote inapeana license ya vilabu ifujwe, kukuwe na bodi ingine mpya, na tuitwe barasa wananchi, tukuje tujadiliane tunataka vilabu gapi katika hii center, ama hatutaki kilabu hata mmoja katika area yetu, watu wakae vile walivyo.
Tuwe tunaitwa kwa public participation, tunahusishwa. Ndio wakati club inapewa license tunajua ni pombe gani watakuja kunukuza na ni masaa magani wanafaa kukua.
Iwe chache kama mbili tatu hivi, na wale watengeneza pombe mbovu waondolewe hapa.